Utunzaji wa msitu huu wenye uoto wa asili wa Kiombapombwe kaskazini mwa kisiwa cha Unguja unaweza kuwa juhudi njema yenye dhamira ya kuinusuru jamii. Hapa hupatikana idadi kubwa ya mitishamba ambayo imekuwa ikitumika miaka mingi kwa tiba za asili na ambayo kwa sasa imekuwa haba na inatajwa kutoweka maeneo mengi kwenye eneo la Afrika Mashariki ambalo litajika kwa misitu mikubwa na idadi kubwa ya mitishamba.
Msitu wa Kiombapombwe una ukubwa wa hekta 5394 na una species za miti ambazo zinapatikana ndani ya hii hifadhi na species 100.
Utamaduni huu wa matumizi ya tiba za mitishamba umekuwepo kwa miaka mingi katika eneo kubwa la Afrika Mashariki, na kwenye msitu huu wengi hufika kujifunza aina za mimea na miti hii na tiba zake.
Kuelimisha yetu kwanza tuweze kuihifadhi isiweze kukatwa katwa kuharibiwa, na vile vile tunaelimisha kwamba hii miti wajue kwamba inatumika kwa dawa kwa binadamu, si kwamba labda vidonge tu vya hospitali tu, hata mizizi inatumika kwa tiba kwa binadamu.
Ndani ya msitu huu uliostawi juu ya ardhi ya jiwe na majabali hupatikana miti ambayo pia hutibu maradhi kadhaa kwa mujibu wa wataalamu wa mitishamba.
Hali kadhalika vile vile kuna mti mwingine ambao unaitwa mchofu au unaitwa mchakuzi. Ni mti ambao unatibu kamasi au flu, zile kamasi changa. Kwa hivyo unatibu kamasi, unatibu homa, uchofu wa mwili.
Wanaofika kujifunza hutoka maeneo mbalimbali, wakiwemo matabibu wa dawa za asili, na hapa wanabainisha walichokivuna.
Kuna ashiria nyingi za mijiti, lakini ndio tulikuwa tufahamu kwamba matumizi yake. Kumbe ni mijiti yote inasababisha kwamba tupate dawa za kuweza kujisaidia sisi wanadamu.
Tunachotakiwa tuweze kuitumia hii miti kwa matatizo yetu ambayo yanatukabili, hususani kama pengine maradhi tu kama malaria hivi.
Lakini licha ya faida hizi lukuki za mitishamba na mimea inayoota kwenye msitu huu asilia, vitendo vya kukata miti na kuweka makazi ya kudumu ndani ya msitu vinashamiri kila kukicha. Hilo likimaanisha sio tu kwamba watu wa eneo hili wanahatarisha mazingira yao, bali pia wanapoteza kituo chao cha afya, maana msitu huu unasimama kama kliniki kwa maradhi walionayo. Hili si jambo sahihi.
Wito wangu kwa jamii ni kuwaelimisha, kuambia kwamba tusiharibu miti ya asili, hususan kama hii ya uoto ya inaota wenyewe.
Tuweze kwanza kuhifadhi hii mijiti iliyokuwepo, kwa sababu hii mijiti sisi tumeikuta na sisi tunatakiwa tuitunze ili wajafaidike watoto wetu au wajukuu zetu huko mbele.
Wajibu wa kulinda misitu kama hii inayohifadhi uoto asilia wa mitishamba na mimea yenye manufaa kwa mwanadamu, hapana shaka ni ya kila mmoja wetu, maana ikipotea tutapotea sote pamoja nayo.